Referee. And second out of the ring.
Naam, ni fight ya raundi 6 inayoenda kufanyika katika mapambano ya Eid Boxing Battle, mapambano ambayo yanafanyika hapa katika ukumbi wa La Masia, mapambano ambayo yanaandaliwa na Dege Sport Promotion kupitia promoter Gaddafi the friend indeed. Fight ambayo imeanza na intensity kubwa sana kati ya Tatiana Ezekiel, huyo alokaa red corner, bondia ambaye amevaa track juu nyeusi, lakini bukta yake ni bukta nyekundu yenye mfuto mweupe, lakini mpinzani wake Dorothea Muhoza ni bondia ambaye amevaa pia vesti juu nyeusi, lakini pia bukta yake au kibwebwe chake ni cha rangi ya zambarau. Lakini pia ni fight ambayo ni dabi, mabondia wote wawili hawa wanatokea katika ukanda mmoja maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa upande wa Tatiana Ezekiel ni bondia ambaye anasimamiwa na gym la Zugo Gym chini ya kocha wake Selemani Zugo, lakini pia kwa upande wa Dorothea Muhoza ni bondia ambaye anasimamiwa na kocha wake Omari Zungu kupitia gym lao la Champion Boxing Club. Kwa hiyo ndio maana ni fight ambayo imeanza na intensity ya hali ya juu sana kwa mabondia kupigana sana, kwa sababu hapo ndani yake kuna dabi. Lakini mvua kama unavyoona na mapambano yetu haya yenye hashtag acha zipigwe, mapambano yanapiga kweli, licha kwamba mvua inanyesha, lakini kuweza kuzuia fight hizi kutoweza kufanyika, na bado mabondia wameweza kuonyesha kile walichokuwa nacho, lakini mashambulizi yamekuwa makali sana kwa mabondia wote. Wote wanaonekana kuwa ni fighters, kuwa wapiganaji, na wameonekana kucheza ndani zaidi na kukaribiana. Ndio maana umeona ni fight ambayo muda mwingi kumetokea matukio ya kuteleza muda mwingi, lakini pia kuanguka. Acha tuangalie katika sekunde zitakazomalizika katika raundi ya kwanza nini kitatokea katika mabondia wote wawili. Naam, jabu kwa Tatiana Ezekiel pale, jabu kwa Dorothea Muhoza. Raundi ya kwanza inatamatika.
Raundi ya kwanza imekamilika. Pambano hili ni round 6. Red corner Dorotea Muhoza dhidi ya blue corner Tatiana Ezekiel. Second out of the ring.
Raundi ya pili. Naam, raundi ya pili inaendelea katika fight ya Tatiana Ezekiel dhidi ya Dorothea Muhoza. Kinachoonekana ni fight ambayo imemiss kuonekana katika ufundi zaidi. Mabondia, hakuna bondia ambaye anayepanga ngumi, lakini mabondia wote wale wameonekana kuwa pure fighters, kuwa wale mabondia ambao ni wenye asili ya kupigana zaidi. Kwa upande wa Tatiana ni bondia ambaye anaonekana na nguvu zaidi kumshinda mpinzani wake Dorothea Muhoza. Angalia mashambulizi yake ya jab, double left hook, lakini pia kuchanganya ngumi ambazo kweli zimeonekana kukosa ufanisi, lakini pia zimeonekana kuland kwa mpinzani wake Dorothea Muhoza. Dorothea Muhoza bado ameonekana kupokea ngumi nyingi kutokana awe sio bondia ambaye anaweza kujifanya vizuri. Kinachoonekana zaidi ni kufanya zile movement na kucheza na mguu wake wa nyuma, lakini bado hajaonekana kuwa bora zaidi katika kupisha mashambulizi ya Tatiana. Tatiana bado anaonekana kwamba ule uzoefu wake wa kuweza fight mbili dhidi ya bondia Sarah Alex umeonekana kumpa ubora zaidi, lakini fight hii pia anaweza kuweza fight yake ya kwanza ya mwaka huu wa 2026 baada ya kumiss kutoonekana katika ulingo tangia 2024 baada ya kucheza fight yake ya mwisho. Kwa hiyo ni fight ambayo imeonekana kuja na njaa sana katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika kujipanga zaidi katika kuingia upya katika upande wa professional boxing. Bado fight inaendelea, mashambulizi yamekuwa yakijibizana. Tatiana ameonekana kuendesha zaidi fight huku akiwa very aggressive, lakini kwa upande wa Dorothea Muhoza anajaribu kubox, kufanya mitembeo ya kudokoa dokoa, licha kwamba kiasili si boxer, anajaribu kuadapt kubox, kujaribu kukimbia ile pressure ya mashambulizi kutoka kwa Tatiana, ili mradi kwamba hawezi kuscore ngumi moja moja, lakini pia apate intensity ya kufanya mashambulizi kwa ufanisi zaidi. Raundi ya pili inatamatika, lakini kwa upande wangu namuona Tatiana akionekana kuwa bora zaidi kuliko Dorothea Muhoza.
Raundi ya pili imemalizika. Red corner Dorotea Muhoza dhidi ya Tatiana Ezekiel. Wakati huo George Miambo na Doto Alai Wanajiandaa. Second out of the ring.
Naam, raundi ya tatu hiyo inaelekea kuanza katika fight ya Tatiana Ezekiel kutoka blue corner dhidi ya Dorothea Mhoza kutoka blue corner. Bado fight imeonekana kuwa na mfumo ule ule wa kimbinu kwa upande wa Tatiana, bado ameonekana kuwa pure fighter, kuwa mpiganaji zaidi, huku akiamua kucheza ndani zaidi katika zoni ya mpinzani. Lakini kwa upande wa Dorothea Mhoza ameonekana kujaribu kubadilisha rhythm ya uchezaji kutoka kupigana na kuamua kubox, huku akidokoa kupiga ngumi moja moja kwa ajili ya kupanga ngumi zaidi, kwa ajili ya kumweka mpinzani wake mbali, mpinzani wake Tatiana Ezekiel. Lakini kitu ambacho kinaonekana pia bado anaendelea kupata wakati mgumu, mikono yake imekuwa haiendi, kwa sababu unapojaribu kubox mikono yako ya mbele au mkono wako wa mbele ambao ndio jabu yako inatakiwa kuwa active zaidi, hadi kumsukuma mpinzani asiweze kupata ufanisi wa kuingia ndani zaidi. Hicho kitu kimeonekana kumiss kwa upande wa Dorothea Mhoza, lakini kwa upande wa Tatiana ameonekana kukaribishwa kwa sababu jabu ya Dorothea Mhoza imeonekana haimpi madhara, cha kwanza. Cha pili, yeye ana uvumilivu wa kutosha, ile endurance yake. Lakini cha tatu pia anao uwezo wa kulazimisha mashambulizi kama inavyoonekana kwamba anapiga jabu alafu anaunga ngumi nyingine zaidi, jambo ambalo linampa wakati mgumu Dorothea Mhoza. Kwa ni fight ambayo Dorothea Mhoza ameweza kuikamata, ni fight ambayo Tatiana Ezekiel ameweza kuikamata dhidi ya mpinzani wake Dorothea Mhoza. Ngoja tuangalie katika sekunde zitakazobaki katika raundi hii ya pili kitu gani ambacho kitaweza kufanywa kwa bondia wote wawili. Combination pale kwa Dorothea Mhoza bado zimeonekana kuwa zimekosa accuracy, usahihi zaidi. 1-2 combination kutoka kwa Dorothea Mhoza, 1-2 tena combination kutoka kwa Dorothea Mhoza, lakini Tatiana amewahi kumshika kwa sababu kushika ni miongoni mwa defense. Kitaalamu tunaita clinching. Unapomshika mpinzani unaharibu rhythm ya mashambulizi yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa defense ambayo pia mbondia amekuwa akitumia katika upande wa professional boxing.
Raundi ya tatu imemalizika. Red corner Dorotea Mhoza dhidi ya blue corner Tatiana Ezekiel. Mara baada ya pambano hili linapata pambano la George Miambo dhidi ya Doto Halai. Second out of the ring.
Naam, raundi ya nne hiyo inaendelea katika pambano la raundi sita kati ya Tatiana Ezekiel dhidi ya Dorothea Mhoza. Tatiana Ezekiel bado ameendelea kuwa very aggressive zaidi katika kufanya mashambulizi makali makali. Mashambulizi ambayo yamekuwa yakionekana sasa ni kupiga ngumi nyingi, lakini pia zenye nguvu zaidi. Ngumi zake zimeonekana kujirudia zaidi. One two combination, yani kupiga jabu na kuunga na mkono wake wa nyuma, mkono wake wa kulia, lakini pia kuchanganya zaidi kwenda kwa mpinzani wake Dorothea Mhoza. Dorothea Mhoza anajaribu pia kuadapt kwa sababu ni bondia ambaye katika raundi ya kwanza ameonekana kuwa mpiganaji zaidi, lakini sasa mpinzani wake Tatiana Ezekiel ameonekana kumout point au kumudu zaidi katika swala zima la kupigana. Kwa hiyo ameamua kubadilisha rhythm kutoka kupigana na kuamua kubox. Kwa hiyo ni fight ambayo imejigawa, mmoja anapigana zaidi ambaye ni Tatiana, lakini kwa upande wa Dorothea Mhoza ni bondia ambaye ana box, anajaribu kufanya rhythm ya mitembeo ili mradi aweze kumoutshine pia mpinzani wake. Kwa hiyo ni fight ambayo inaendelea kwa upande wa Tatiana, anajaribu kutembea zaidi na jabu yake na kuunga zaidi pindi akicheza ndani, lakini pia kwa upande wa Dorothea Mhoza anajaribu vivyo kuadapt hivyo kupiga ngumi moja moja ambazo pia muda mwingine zinafika katika ufanisi zaidi, lakini pia muda mwingine zinakuwa zikimiss. Ngoja tuangalie katika raundi hii ya nne kitu gani kitakachoendelea zaidi katika raundi zitakazofuata. Na mabondia wanashikana katika upande wa clinching. Referee wa pambano anaamua kuamulia na kuweka sawa katika kuanza upya mashambulizi yao. Naam. Jab to the body kutoka kwa Dorothea Mhoza, 1-2 combination kwa Dorothea Mhoza, clean punch, straight right hand tena kwa Dorothea Mhoza, 1-2 combination, jab kutoka kwa Tatiana. Naam, raundi ya nne inatamatika.
And The first round has been done. Raundi ya nne imemalizika. Red corner Dorotea Mhoza dhidi ya blue corner Tatiana Ezekiel. Second out.
Raundi ya tano hiyo kuelekea katika raundi ya sita. Pambano ni kati ya Tatiana Ezekiel huyo mwenye bukta nyekundu yenye ufito mweupe dhidi ya Dorotea Mhoza huyo ambaye amevaa kibwebwe cha rangi ya zambarau. Bado fight imeonekana kubadilishana rhythm hivi vya kupigana. Kuna muda na mmoja anajaribu kubox ambaye Dorotea Mhoza na Tatiana ambaye huyo ambaye amevaa bukta nyekundu yenye ufito mweupe anaamua kupigana. Kwa hiyo kumekuwa wakijibizana katika mfumo wa kupigana. Kumekuwa pia na mashambulizi ya zamu kwa bondia wote wawili, lakini Tatiana ameonekana kushine kidogo kutokana na kile ambacho alichojaliwa kwamba ameamua sasa kujitoa mwanga kwamba anapigana na kupigana, si tu kupigana kwamba anapigana za ndani, cha kwanza, cha pili pia mikono yangu muda wote inakuwa active katika kutoka. Lakini kwa upande wa Dorotea Mhoza ni bondia ambaye ana ufundi sana, lakini anajaribu kujaribu kutumia kile ambacho anajaribu kupewa maelekezo kutoka kwa masekandi wake. Ufundi alikuwa nao si wenye kufiti sana, footwork yake imekuwa sio bora sana, lakini anajaribu hivyo kusurvive, kufanya mitembeo ambayo anajaribu kwa boxer katika kuadapt zaidi, licha kwamba si kiasili si style yake. Kwa hiyo ni fight ambayo kila mtu anajaribu kuadapt kile kidogo alichokuwa nacho katika fight. Ngoja tuangalie katika raundi zitakazofuata au katika raundi ya sekunde hizi mbele kitu gani kitakachoweza kutokea. Na mabondia wanashikana, referee wa pambano anaamua kuamulia na kuweka mzani sawa katika mabondia wote kupigana. Naam, referee wa pambano anawahamisha kwamba kuto kushikana sana na waweze kupigana. One two combination kwa Dorotea Mhoza, ni punch kabisa. Straight right hand kutoka Tatiana Ezekiel. Straight right hand tena kutoka Tatiana Ezekiel. Body punch kutoka kwa Tatiana. Body punch tena. Ngumi zinapigwa huku mvua zinaonyesha katika mashambulizi ya katika mapambano ya ED Boxing Battle, mapambano ambayo yanafanyika hapa katika ukumbi wa La Masia Village.
Raundi ya tano imemalizika. We move on the last round. Dorotea Mhoza dhidi ya Tatiana. Second out of the ring.
Naam, raundi ya sita hiyo na raundi ya mwisho katika fight hii kati ya Tatiana Ezekiel dhidi ya Dorotea Mhoza. Tatiana ameonekana kuwa hai kwa sababu anataka kumaliza hii fight kutokana na amejaribu kumaliza fight katika raundi zilizopita, lakini ameonekana kutoweza kumudu zaidi. Lakini kwa upande wa Dorotea bado ameonekana kuwa na intensity na pumzi ya kutosha katika kumaliza hii fight. Amekuwa akishambuliwa katika ngome nyingi, mashambulizi ambayo amekuwa pia akimpa wakati mgumu, lakini ameweza kumudu katika kuhakikisha kwamba anaendelea na fight kutoka raundi ya kwanza mpaka raundi ya sita.
So, Judge number 3 yet alive to check
Naam, straight right hand kutoka Tatiana Ezekiel, anafunga juu kwa kutumia high guard kwa Dorotea Mhoza kuzuia mashambulizi. Right hand imenasa pale. Straight jab kutoka kwa Tatiana. Jab tena kutoka kwa Tatiana, lakini haikuweza kuland vizuri katika usahihi zaidi. Body punch kutoka kwa Tatiana. Right overhand kutoka kwa Dorotea Mhoza kwa kupandisha mkono juu. Mashambulizi mengi yameonekana kumiss kwa mabondia hao wawili kutokana wanashambuliana kwa kupaniana. Yaani So mbinu ambazo kila bondia anaweza kutumia katika kupiga ngumi katika ufanisi zaidi, kuweka mipango na mitego ili mradi aweze kuscore point ngumi ambayo inaweza kufika katika ufanisi zaidi au kufika katika usahihi zaidi. Wote wameonekana kurusha katika kupania, jambo ambalo linakosa kidogo mvuto katika raundi hii ya sita. Straight right hand kutoka Dorotea Mhoza, clean punch anarudisha pale Dorotea Mhoza. Dorotea Mhoza sasa ameacha sasa kutembea, anaamua sasa kupigana kwa kumaliza hii raundi ya sita, kwamba kuonyeshana umwamba dhidi ya mpinzani wake Tatiana Ezekiel, na raundi ya sita imemalizika.
Pambano la round sita dhidi ya red corner Doris Mhoza dhidi ya blue corner Tatiana limetamatika. Tunasubiri matokeo ya jumla ya majaji wetu. George Miambo na Dr. Alai, mnajiandaa, mnajiandaa. Matokeo ya jumla kutoka kwa majaji wetu. Once again, special thanks nyingi sana kutoka kwa wadau wetu ambao ni sponsors wetu, Bora Auto Spare Parts kutoka pale Dege, bila kusahau Yas Tanzania, bila kusahau baba yetu wa boxing Tanzania Professional Boxing, bila kusahau Lamasia Village ambao ndio wenyeji wetu siku ya leo, na mwisho kabisa BNB Advocate, wale wataalamu wa masuala yote ya kisheria. Judges wanachakata matokeo, tunasubiri matokeo ya jumla ya majaji wetu. DJ. DJ, mabibi na mabwana, tulikuwa na pambano la kukata na shoka kati ya mabondia Dorotea Mhoza kutoka red corner dhidi ya Tatiana Ezekiel kutoka blue corner. And the winner is, are you ready for that? Matokeo kutoka kwa majaji wetu wamechuana pointi, hakuna mbabe kati yao. Mechi ni draw.
Na pambano limemalizika kwa mabondia wote wawili, Tatiana na mpinzani wake Dorotea Mhoza, na matokeo ni matokeo ya sare kwa bondia wote wawili. Lakini kwa upande wangu fight kwa jinsi nilivyoangalia niliona Tatiana Ezekiel akistahili zaidi kutokana na kile alichokifanya kutoka raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho, lakini acha tuheshimu maamuzi ya majaji katika kile walichokiamua.